Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kwa kutuwafikia tukakutana mahali hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika wakati unaotakikana, na lengo kubwa ni kutekeleza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Al-Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia katika surati An-Nahl, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Ndugu zangu, ni kana kwamba kuanzia Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi viumbe, ni kana kwamba tumeafikiana kukitafuta kitu kimoja. Kuanzia Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adam na sisi akatutoa kwenye uti wake wa mgongo, ni kana kwamba wanadamu sote tuliokuja na watakaokuja baadaye, ni kana kwamba sote twaenda mbio kukitafuta kitu kimoja. Kwa hiyo ni kama ambaye tuliafikiana, ni kama ambaye tulikubaliana kwamba jamanini, kitu hichi tukitafuteni sote, ambacho ni maarufu kwa jina la as-saada. As-saada ni katika mambo ambayo kila mwanadamu yaliendea mbio alipate. As-saada ni katika mambo ambayo kuanzia mwanadamu wa kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho, kila mmoja yualiendea mbio jambo hili. Lengo ni kwamba tuwe tutaweza kufurahika na tuwe tutaweza kuishi katika hali ambayo ni hali nzuri. As-saada ni nini? As-saada ni ile hali ambayo humpitia mwanadamu katika maisha yake, ikawa yuajiona yeye yuaishi maisha mazuri, ajiona yeye yuko kwenye raha. Hali hiyo ndiyo ambayo wanazuoni huita as-saada, na ndiyo maana kila mwanadamu yuko tofauti na mwenzake. Kuna mambo ambayo mimi mwenyewe naona nikiyapata maisha yangu yatakuwa mazuri, nitasuudika.
Na mambo hayo ukiyapata wewe waona itakuwa mimi bado, na kuna mambo wewe waona ukiyapata utakuwa umesuudika. Mambo hayo hayo nikiyapata mimi naona itakuwa bado. Yani kila mmoja ana jambo lake ambalo yaona nikilifikia hili mimi nitakuwa nimenali saada, nitakuwa katika hii dunia yangu mimi sina wasiwasi wowote. Na hapa ndiyo ulama wakaigawanya hii saada katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wakaiita as-saadatul wahmiya, sehemu nyingine wakaiita as-saadatul haqiqiya. As-saadatul wahmiya ni pale mtu anapopata mambo fulani katika hii dunia akajiona kwamba yeye tayari ameshaikusanya furaha yote, akajiona kwamba yeye tayari katika hii dunia ameshapata kila kitu. Kumbe ukimpima vipimo vya Mwenyezi Mungu utakuta kwamba huyu mtu alikuwa hana lolote, bure kabisa. Ukimpima kidunia utaona, oh, nani kama yeye, yule furaha yote anayo bwana, hata mimi nikipata kama yeye, mimi pia katika hii dunia nishapata saada. Kumbe ni vipimo vya kidunia. Ukimpima kwa vipimo vya kiakhira utampata hana lolote alilonalo, bali ni hasara tupu aliyojikusanyia mtu yule. Hii ndiyo as-saadatul wahmiya, saada ambayo kwamba ni ya kujidanganya, ni shaka tu mtu yuaona ameshamaliza, yuaona katika hii dunia ashaipata furaha, kumbe wapi, hajaipata furaha yoyote. Nenda katika Surati Al-Kahfi, soma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Mwenyezi Mungu aelezea sura ya watu hawa ambao hapa ulimwenguni walidhania furaha washaipata. Mwenyezi Mungu asema, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hela hatuwaelezei kuwahusu wale ambao wamehasirika. Kuna watu ni hasara, kuna watu ni sufuri. Mwenyezi Mungu asema ni watu gani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao hapa duniani walikuwa wakienda mbio, wakikusanya mali, wakijenga, wakiimarisha, wakaona kwamba nikisha imarisha, nikisha jenga, nikinunua hichi na kile, mimi kama sijaipata furaha, nini tena nilichobakisha? Mwenyezi Mungu asema wameenda mbio hapa duniani, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kimaoni yao wao wafanya mambo mazuri, kimaoni yao hapa duniani kama wao hakuna. Kumbe dhalla sa'yuhum, yote walioyafanya yamepita bure na yamepotea, hakuna walichokipata. Mtu alikwenda mbio, ubarobare wake wote ameumaliza kwenye kufanya kazi kwa bidii, nguvu zake zote amezimaliza katika kujenga, kununua na kuimarisha. Lengo mmoja tu, akifikia uzeeni apate kupumzika, akifikia utu uzimani asiwe atakwenda mbio sasa, atakuwa amechelewa. Tayib, jambo zuri. Lakini mtu yule alikuwa amesahau kwamba kwenda kwake mbio duniani kwa ajili ya kutengeneza maisha ya uzeeni kulikuwa pia kwatakiwa kuambatane Na kwenda kwake mbio kwa ajili ya kutengeneza akhera kulitakiwa kuwe sambamba na kwenda zake mbio kwa ajili ya kutengeneza maisha ya kaburini, kwa sababu mwanadamu hata akaishi hapo ulimwenguni mpaka akafika uzeeni, maisha ambayo yataisha tu, ni maisha yatakayomalizika. Kwa hiyo awe na ghorofa 100, awe na matrilioni, ataacha hapa, na kwenye sanda hakuna mfuko, atakwenda yeye tu na sanda yake kule kaburini. Lakini lau angelifanya bidii katika kuijenga akhira yake hapa duniani, angeliipata saada, furaha angelikuwa nayo, na atakapotoka roho yake angeliipata furaha nyingine, kwa sababu huyu mtu alikwenda mbio katika kuitengeneza akhira yake. Angalia katika hii aya, Mwenyezi Mungu atutajia hawa watu duniani, si kwamba hawakujituma, walijituma mno, lakini walikidhania wafanya mema, kumbe hawana lolote wanalolifanya. Mwenyezi Mungu asema sababu ya kwamba hawana lolote ni nini? Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ih, hao ambao duniani wenda mbio wafanya mambo yote, lakini siku ya kiyama hawana kitu, ni wale waliokufuru, kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao wapinga kwa vitendo na maneno kwamba watakwenda kukutana na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema fahabitat a'maluhum, hiyo ndiyo sababu matendo yao yote tukayaporomosha. Hiyo ndiyo sababu yote walioyafanya yakawa hakuna kitu. Allahu jalla jalaluhu wasema fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, siku ya kiyama kwetu wao si lolote, hatuwapi kima chochote, hatuwapi uzito wowote siku ya kiyama, bure wao tu. Mfano huu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuonyesha katika Qur'an ili tujue kwamba saada haiko kikamilifu kwenye kukusanya mali, furaha haiko kikamilifu kwenye kujenga na kuimarisha, ingawaja hayo pia yana mchango kwenye mtu kuipata furaha, lakini saada kikamilifu iko katika kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaitaja sababu ya kwamba wao wamefanya kila kitu lakini hakuna kitu, ni kwamba hawakumwamini nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na lau kama mali ndiyo furaha kamili, lau kama kuimarisha ndiyo saada yote, basi kusingelikuwa na mtu mwenye raha kama Firaun. Firauni alikuwa amevikusanya vyote, mali anayo, kuimarisha ameimarisha, na ufalme kwa juu. Kuna kipi ambacho amekibakisha? Kila ambacho wewe wakiota ukipate, upate mali, upate majengo makubwa makubwa, utajiri, upate ufalme, uwe kiongozi, yeye alikuwa ameyakusanya. Lakini saada aliiona wapi? Alifikia mahali kwa kule kwamba hana raha, amefikia mahali watoto wakizaliwa wa kiume ni awaue kwa kuogopa tu kuna mtu atakuja niondoshea hii furaha. Basi si furaha hiyo, wewe waishi lakini una dhiki mpaka waua watoto wa watu. Ni nini yote hiyo? Ni kwa sababu bado raha haijakamilika kwake yeye, aona itakuja kuondoka siku moja. Na naam, kile alichokipanga Mwenyezi Mungu ndicho kilichokuwa, iliondoka yote na mwisho akafa katika bahari, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Qur'an. Nenda sehemu nyingine katika Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambie, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu aelezea mfano mwingine. Kuna watu ambao hapa ulimwenguni hawamtaki Mwenyezi Mungu, hawaitaki Qur'an. Mwenyezi Mungu asema Yoyote ambaye haitaki Qur'ani wala hantaki mimi, tutampa maisha ya dhiki, tutamjaalia hata ukimuona yuko kwenye raha, moyoni mwake yuatafunika, dhiki zimemsonga, maisha yampeleka mbio, ana mambo tele. Mwenyezi Mungu amempa mali, lakini amempa na maradhi ambayo mali yote yeye aitumia kwenye yale maradhi tu, hana raha. Mwenyezi Mungu amempa mali, lakini vile vitu viliwavyo yeye hali. Wewe saa hii na afya yako tu nyepesi, mali huna, lakini kila uwekewacho mbele wala tatizo hupati mwenyewe, uwekewacho wewe mwenyewe wapeleka tu. Yeye mali tele, lakini hichi hali kile hali, mpaka kwake imekuwa ni dhiki, ngaja mali ana. Mwenyezi Mungu asema maadam Qur'ani haitaki, ungamuona ana furaha, tutampa maisha ya dhiki sisi. Na hiyo haitoshi, siku ya Kiyama tukimfufua, tutamfufua kipofu, haoni. Atamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, mbona umenifufua kwenye upofu? Mimi nilikuwa naona nilipokuwa ulimwenguni, naona vizuri. Mwenyezi Mungu atamwambia, hayo yote yamekupata wewe, kuanzia maisha ya dhiki mpaka upofu, yamekupata kwa sababu aya zetu zilikujilia ukazikataa, ukajifanya huelewi, ukajifanya umesahau, na leo umesahauliwa. Wakadhalika alyauma tunsa, na leo wewe hakuna kukumbukae. Ilikuwaje yote hayo? Kwa sababu tu alimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hii ikaitwa as-saadatul wahmiya, ni furaha lakini ni dhana tu kwamba ni furaha. Ukweli wa maneno hakuna furaha hapo. Hata ukamwona mtu amefanya makubwa katika dunia hii, we mwangalie mahali pamoja tu, yuamwamini Mwenyezi Mungu, yuamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimkuta mambo yote yuwafanya, yuwajenga, yuwa hivi yuwa hivi, lakini na imani iko pale pale na matendo mema kwa juu, basi wewe jua huyo mtu furaha ataipata. Lakini ukimuona ana mali atakazokuwa nazo ila hamtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua Mwenyezi Mungu atampa maisha ya dhiki, hata kama wewe wamuona alionao ya raha, yeye yachukia maisha yale. Sasa ikiwa hii ni as-saadatul wahmiya, as-saadatul haqiqiyya ni ipi? Saada ya hakika ni ipi? Saada ya hakika ni pale wewe Mwenyezi Mungu anapokujalia hapa duniani, unachokipata ni kidogo, unachokipata ni kichache, lakini mwenyewe ndani ya roho yako wakifurahia na wakiridhia, kwa sababu tu ya imani yako kubwa ulionayo ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Kweli unachokipata ni kichache, kweli unachokipata ni kidogo, lakini una raha kumshinda ule mwenye kingi, kwa sababu tu wamwamini Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanazuoni wakatupangia mambo fulani ambayo mtu akiyatekeleza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ataipata furaha na ataishi hali ya kuwa ana raha hata kama akipatacho ni kichache. Wakisema jambo la kwanza ni al-imanu billahi wal amalu salih. Kwanza muamini Mwenyezi Mungu, lakini pia utende na matendo mema. Usimalize tu kwamba wewe wamuamini Mwenyezi Mungu lakini matendo mema hauna. Muamini Mwenyezi Mungu na matendo mema kwa juu yake. Kitendo hichi cha kumwamini Mwenyezi Mungu na kutenda matendo mema kitakudhaminia saada katika maisha yako, kitakudhaminia raha na furaha katika maisha yako, raha ambayo haitambui mtu mwingine ila wewe peke yako. Mtu yuwakuona umevaa hueleweki, uko uko tu, lakini una raha kweli kweli. Yeye aliyekusanya kila kitu yuwashangaa, wapataje furaha wewe? Kumbe ni kwa sababu ya ile imani yako na matendo mema ambazo kwamba umezibeba ndani mwako.
Na ndio ile aya tuliyosoma mwanzo tulipoanza hii ufafanuzi wetu huu. Mwenyezi Mungu ametuambia katika surati Nahli aya ya 97. Mwenyezi Mungu atuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote atakayefanya mema, yoyote awe mume awe mke, min dhakarin au untha, awe mume awe mke, wa huwa mu'min, atenda mema na imani anayo. Si kwamba atenda mema imani hana. Ukitenda mambo mema na imani huna, hupati kitu siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu, nyinyi mwafikiria kwamba tutoa sadaka sisi tu? Hata dini zingine sadaka hutoa, tena pengine wao hutoa nyingi kushinda sisi. Kwani tufikiria tusaidie mayatima sisi tu? Hata dini zingine husaidia mayatima. Kwani tuchimbao visima vya kusaidia watu maji, twendao kufanya kheri hizi na zile sisi tu? Hata dini zingine hufanya, lakini sisi tutakwenda kulipwa, wao hawalipwi. Toa shaka, sisi Waislamu tutalipwa, wao hawalipwi. Kwa nini? Na walifanya matendo mema? Kwa sababu sisi tulikuwa na matendo mema na imani, wao wana matendo mema, imani hawana. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ni watu hao watakuwa wana mema wamefanya, lakini siku ya Kiyama wakifika hamna kitu. Kwa nini hakuna kitu? Wataambiwa kwa sababu hamkumwamini Mwenyezi Mungu. Si kwamba hamkufanya, mlifanya sana, lakini kwa kuwa mlikosa iman, zote zimekwenda bure. Sasa Mwenyezi Mungu asema atakayefanya mema awe mume au mke na ana imani, Mwenyezi Mungu asema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, tutampatia maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na siku ya Kiyama tutakwenda kuwalipa malipo mengine makubwa tu, kwa sababu hapa duniani walikuwa na mazuri wakiyafanya. Kwa hiyo mtu mwenye imani na matendo mema, mambo mawili atayapata. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu asema tutampa maisha mazuri bila mushkili. Maisha mazuri haya si lazima umuone amejiendeleza, amesijui kitu gani, si lazima umuone hivyo. Atapewa maisha mazuri yale ambayo Mwenyezi Mungu kwake wajua haya mazuri. Kwenye moyo wake itakuwa huzuni hakuna, kwenye moyo wake itakuwa sikitiko hakuna, kusongonyeka hakuna, kwa sababu ya ile imani na matendo mema alizonazo. Na baada ya maisha mazuri duniani na siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atakuwa na kumlipa malipo mengine. Hii ndio asaada, imepatikaniwa katika iman na matendo mema. Na ndio katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Mtume asema wa kustaajabiwa ni muumini. Muumini ni mtu wa kustaajabiwa haswa. Kivipi? Mtume asema muumini akipatwa na jambo la furaha hushukuru Allah, akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaijalia ile furaha ni kheri kwake. Na akipatwa na jambo la madhara hufanya subra, Mwenyezi Mungu akajalia subra yake ikawa pia ni kheri kwake. Mtume asema mambo haya huyapati ila kwa mu'min, hawezi kuwa na mtu mwingine, mu'min peke yake. Mu'min ndio akipatwa na jambo zuri hushukuru, Mwenyezi Mungu akamzidisha kheri juu ya kheri. Akipatwa na jambo baya hufanya subra, Mwenyezi Mungu akamjeuzia baada ya kuwa ni baya kwake likawa ni zuri. Na haya mambo ni kwa mu'min peke yake. Kwa nini ni kwa mu'min peke yake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchagua, hata riziki zake zikiwa ngumu, maisha yakiwa ya matatizo, mambo hayaendi, lakini ile imani yake humfanya mabaya yote akayasubiria. Mwenyezi Mungu akageuza akawa ya kheri kwa ile imani yake. Kwa hiyo ili tuipate saada, ndugu zangu, jambo la kwanza ni lazima katika ile imani tulionayo tuchanganye na matendo mema. Jambo la pili, Kama wanavyoelekeza wanazuoni, wanasema al-iktharu min dhikrillah, kithirisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Mtaje Mwenyezi Mungu sana, mtaje Mwenyezi Mungu mpaka anayekuona aone wewe mwendazimu. Mtaje Mwenyezi Mungu mpaka anayekuona aone wewe huwa hautaji vitu vingine. Mtaje Mwenyezi Mungu mpaka ulimi wako uwe majimaji kwa kumtaja yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, katika surati Ar-Ra'd. Kumtaja Mwenyezi Mungu husababisha nyoyo zikatulia. Mambo hayakwenda, maisha si mazuri, lakini kwa kule kumtaja kwako Mwenyezi Mungu roho yako makini. Kuna mwingine ambaye kwenye akaunti amekusanya roho ya mdunda. Wewe na yeye tofauti yenu ni nini? Wewe huna, mbona roho yako imetulia? Yeye anacho, mbona yuenda mbio? Kwa sababu wewe wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hamdhukuru. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa akisema, innal quluba la tasda'u kama yasda'u alhadid, hizi nyoyo hushika kutu kama chuma kinavyoshika kutu. Vile vile na moyo pia wa mtu huja ukafika mahali umeshika kutu, ingawa mwenyewe hajui, aona uko sawa tu, lakini moyo wake una kutu. Sisi wajuzi wa kuzijua kutu hizo huwa twajua bwana fulani hivi sasa moyo wake umeshika kutu, twajua sisi. Masahaba akamuuliza Mtume, chuma kikishika kutu twajua namna ya kukitengeneza kiwe sawa. Je, moyo ukishika kutu tutauregesha vipi sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kuuregesha moyo uwe sawa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuitoa kutu ya moyo wako, wewe kithirisha kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka tasbih kwenye mkono wako, tembea nayo, mtaje Mwenyezi Mungu. Ukisimama kumtaja ni kwa mazungumzo mengine, wazungumza na mtu, ukimaliza warudi pale pale. Iweke mkononi, ina tabia ya kukukumbusha ile tasbih, ina tabia ya kukwambia usisahau hili jambo, ile tasbih, kuliko ukiwa hauna. Hata kama unayo umeivaa shingoni kama wanavyovaa wengine, pia hakuna neno. Hata kama unayo umeivaa mkononi, pia hakuna neno. Almuhimu uwe unayo, kwa sababu mwisho wa siku itakukumbusha kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtaja Mwenyezi Mungu ni katika sababu za wewe kupata saada kwenye maisha haya. Jambo la tatu ambalo limetajwa, wanasema an-nadharu ila man huwa asfala mink. Ukitaka kuishi maisha ya furaha yenye saada, daima mtizame aliyoko chini yako katika kila kitu, mtizame aliyoko chini yako. Na haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyosema. Asema Mtume, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Mtizameni aliyoko chini yenu, Mtume asema, msimtizame aliyoko juu yenu, kwa sababu kumtizama aliyoko chini yako kutakupelekea wewe usizidharau neema za Mwenyezi Mungu alizokupa, kutakupelekea wewe ujione kumbe hapo ulipo umepewa maisha wewe. Wakati unapotizama riziki yako waipata ya siku bila tabu, umekula usubuhi, utakula mchana na usiku, na imani utakula. Una imani kwamba kesho ukiamka cha kufungulia kinywa utakipata, hata kama wadaiwa kodi, hata kama umepanga, hata kama, lakini kwa uchache riziki yako waipata. Kuna wangapi ambao watamani wangekuwa wewe? Kuna wangapi ambao wakikuona hutamani yeye angekuwa wewe, apate mlo tu wa siku? Wangapi? Achilia mbali mengine uliopewa, kwamba kuna watu tele pia wayatamani kwenye riziki tu. Kuna wangapi watamani japo nusu yako?
Hali mara tatu kwa siku, lakini angalau apate mlo wa mara mbili kwa siku moja. Wangapi wanaotamani? Wewe Mwenyezi Mungu amekujaalia watoto wako wawasomesha shule mzuri mzuri, wawasomesha madarasa mzuri mzuri, watoto wako kila Idi wavaa, watoto wako kila siku wavaa, hawana nguo zilizotoboka toboka, watoto wako wapendeza, watoto wako wana akili, wakiwa wagonjwa wawatibu, wewe mwenyewe waishi vizuri. Ni kitu gani kinachokufanya ukose saada katika maisha? Tumesema mtizame wa chini yako basi. Ukiwa wewe una afya, mtizame ambaye hana. Usijiambie nimepewa nini mimi. Angalia, kuna mtu yaililia hiyo afya yako, awe mzima tu kama wewe, hata kama itakuwa riziki ya shida, apate tu uzima, halafu ende mbio akatafute. Wewe ambaye una afya mzima, huna lolote, waweza ukakaa mwaka mzima ndio ukaenda siku moja hospitali. Waweza ukakaa miaka miwili hukuwahi kulazwa hata mara moja, bado wewe waona una haja ya kuhuzunika katika maisha haya. Mtume atuelekeza njia hii kwa sababu itakufanya uishi maisha ya saada, itakufanya uishi maisha ambayo yana raha. Tumalize kwa haraka haraka mambo mawili ya mwisho. Jambo la nne ambalo litasababisha saada na furaha katika maisha yetu ya duniani mpaka akhira, al-ihsanu ila al-khalq, kuwafanyia wema viumbe, kumfanyia wema mtu mwingine. Ni nani ambaye astahiki kufanyiwa? Wewe ulimfanyia. Ni nani ambaye astahiki kusaidiwa? Wewe ndio ulomsaidia. Nimesikia mahali fulani kuna shida ya maji, alhamdulillah, uwezo wa kuwapelekea bohol kule nao, ukafanya namna huko kukapatikana maji. Hautaki kujulikana mwenyewe, oh, sijui hii nimechimba mimi. La, watu wapate maji ya bure tu. Ni wangapi uliowafanyia wema wewe? Kuwafanyia watu wema kwa kusababishia wewe kuipata saada katika maisha yako. Utalala na una raha unapojua kwamba wenzangu waliokuwa wakiteseka kwa maji hivi sasa hawateseki tena. Utalala na furaha utakapojua kwamba kuna mahali kuna masikini ambao walikuwa hawana mbele wala nyuma, mpaka leo hii mume baba hiyo nyumba ana kazi, mama na yeye pia yajisaidia, watoto wasoma, chanzo ni mimi. Utalala kwa raha wewe na utakuwa na furaha kwa sababu wawafanyia wema wengine. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Yoyote anayefanya mambo mazuri, anayefanya mambo mema, pale kuna watu wamekosana, yuwapatanisha. Kuna mahali kwa takaniwa kusaidia, hata kama yeye hana, yuwahimiza watu wasaidie. Pale mahali pana shida hii, toeni sadaka, yuwahimiza watu wakatoa. Mwenyezi Mungu asema watu kama hao wakiyafanya hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu nyingi sana. Kuwatendea wema wengine. Ndugu zangu, tunaposema kuwatendea wema wengine, si lazima iwe wema wako ni wema mkubwa. Hata kitu kidogo tu pia kinatosha kwamba wewe umemfanyia wema mwenzako. Kitu kidogo tu. Ile kitendo kwamba waweza ukatoka ukaenda katika hizi madarasa zetu madaris, ukamuona yule kiongozi yule mudir, ukamuuliza ni mtoto gani hapa ambaye huwa fee yake ina shida, mara ametolewa rudi nyumbani, wazazi wake kulipa huwa ni kusumbuana. Kuna mtoto huyu, kuna mtoto huyu, kwani kwa mwaka wote itakuwa pesa ngapi? Kwa mwaka hawa itakuja kama shilingi 4,000 5,000. Hawa watoto wote watano watasoma mwaka mzima, hizi hapa. Wazazi wao wakija waambie kuna mtu tu aliwalipia, usinitaje. Uondoke na umefanya kitu kidogo. Si lazima uende sijui ukajenge, uende ukachimbue, ukafanye nini, useme uwezo sina. Hata kile kitu kidogo pia waweza kukifanya na bado ukazipata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa watoto ambao ni shida kulipa ni watoto 10. Mimi nina uwezo wa watoto wawili. Watoto wawili nihesabie kwa mwaka wadaiwa pesa ngapi? Mimi nataka mwaka huu mzima wasome mpaka wamalize. Ya mwakani hayo tumwachie Mwenyezi Mungu.
Oh, mimi nimewalipia hii. Waonaje ukimfanyia mwenzako wema siku ile moyo wako unavyokuwa wewe? Basi jua kwamba ni mojawapo wa sababu za wewe kuipata saada. Jambo la mwisho ni mtu kukithirisha kuomba dua. Omba dua, Mwenyezi Mungu akujalie uwe na furaha, uipate saada ambayo ndio tafuto la wengi wanalolitafuta. Katika hadithi imepokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia msikitini, akamkuta mmoja katika maanswar maarufu Abu Darda, akamkuta Abu Umama al-Bahili, akamkuta huko msikitini ameketi, wakati si wakati wa swala. Mtume akamuuliza Abu Umama, mali araka jalisan fil masjidi fi ghairi waqti salah, mbona uko hapa na wakati huu si wakati wa swala, kipi kilichokuweka? Yule sahaba akamjibu Mtume akamwambia, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah, moyo wangu hauna raha, najiona nina hamu, madeni. Sasa nimeona afadhali nje nikae msikitini, huko nje ni dhiki tu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, ala uallimuka kalaman idha qultahu adhhaba Allahu hammaka wa qada anka dainak, sinkufunze maneno ambayo ukiyasema Mwenyezi Mungu atakuondoshea hamu zote, madeni yote Mwenyezi Mungu atayalipa, hata wewe hutojua yamelipika vipi. Akamwambia Mtume, bala nifundishe. Mtume akamwambia, kila asubuhi na kila jioni sema maneno haya. Akamwambia sema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Mtume akamfundisha dua hii ambayo akiomba usubuhi na jioni mambo yote yatakuwa. Abu Umama yeye mwenyewe sasa asema fafaaltu, mimi nikafanya vile nilivyofundishwa na Mtume. Ikaa kila asubuhi naomba ile dua na jioni naiomba. Asema faadhhaba Allahu hammi wa qada anni daini, Mwenyezi Mungu hamu zote nilokuwa nazo akaziondoa, na madeni nikatahamaki yamelipika, mimi hata sijui yamelipika lipika vipi, kwa ile dua niliyofundishwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie tuipate saada tadarain. Mwenyezi Mungu atujalie duniani tuwe tutapata saada, na tukiondoka kaburini tupate saada, na tutakapofufuliwa tukaipate saada, tuingie peponi pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.